Eneo ambalo la pili ambalo kibali kinakaa, na ni Mungu aliamua iwe hivyo. Eneo la pili ni eneo la kipawa. Sema kipawa. Kipawa ni eneo kibali kinakaa. Mtu ambaye ana kipawa ana kibali, ambaye hana kipawa hana kibali. Nini? Kipawa kinavuta, kipawa kina kibali. Kwa hiyo cha kwanza, wekeza kupanua kipawa chako. Kwa nini? Kipawa chako ndio ambacho kimekaliwa na kibali. Kwa hiyo ambaye ana kipawa kikubwa, maanake mtu huyo ana kibali kikubwa. Kipawa ndo kinakuza utukufu wa jina lako. Kipawa ndo kitangazio cha jina lako. Huna kipawa, huna hatua, hutafahamika. Ni mpaka uwe na kipawa ndani yako. Na ni marehemu tu pekee duniani ndo ambaye hana kipawa. Kila mtu duniani awe ni mchanga, yuko tumboni, ana kipawa tangu tumboni. Ni nini? Ni neema Mungu alimpa. Kipawa ni nguvu ya kiroho ambayo kila mtu alipewa duniani kwa lengo la kwanza ni Mungu atukuzwe. Kipawa ni mlango kumtukuzia Mungu. Bwana asifiwe sana. Cha pili, kipawa ni mtu aishi mamia duniani. Haleluya, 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 haleluya. Tukaona ile Mithali 17 mstari wa 8 kwamba kipawa ni kama kito cha thamani. Neno kito manake ni madini, kito manake ni mgodi. Kwa hiyo kipawa manake ni mgodi ambao Mungu amekupa, lengo lake uishi duniani mamia, halafu pia uende uzima wa milele. Kwa Mungu alikupa mgodi ndani yako ambao ndio unaamua ukubwa wa kibali chako. Kipawa ni nguvu ya kiroho ambayo huwa haizuilikani. Mtu ambaye ana kipawa huwa hazuiliki. Shetani hana kipawa. Shetani ana uwezo wa kuiba kipawa. Hii ni nguvu ya hatari. Haleluya. Kipawa ni mgodi wako. Haleluya. Kipawa ni utajiri. Na ndio maana Mungu anaheshimu sana vipawa. Shetani hana kipawa. Shetani anaiba kipawa. Si ndio? Shetani alipewa laana maskini. Maanake alipewa kutokuwa na chochote duniani. Kwa hiyo vitu vyote shetani anaiba. Na ana uwezo akaiba kipawa cha mtu. Sasa kwamba wale watu wa Bongo Flava wako duniani, vile ni vipawa vya Mungu, lakini adui anavitumia kule kwacho Mungu atukuzwe. Aliyekuwa kipawa ni mtu alipewa tangu tumboni. Ndio maana Mungu hawezi kuondolea kipawa. Kipawa kinaamua leo unaingia mbinguni au jehanamu. Aliyekuwa kipawa ni cha Mungu mwenyewe. Kuna wengine ambao leo hii wanaingia jehanamu kupitia vipawa vyao, aliyekuwa ni Mungu aliwapa. Kwa nini? Viko nje ya mapenzi ya Mungu, aliyekuwa ni zawadi Mungu alimpa. Kwa Mungu akuamrii uitumie vipi, unaamua wewe kipawa hicho je utumiaje, lakini Mungu alikupa kwa lengo. Cha kwanza ni Mungu atukuzwe, cha pili uishi mabia duniani. Hasa watu wengi tuna vipawa lakini Mungu kwetu haipo. Tukaangalia jana pia na baadhi ya nguvu chache za kipawa. Tukaangalia jana na nguvu chache za kipawa. Tukaanza nguvu ile ya kwanza, sababu ndio tunakimbia sana, tuna mambo mengi leo, kwamba kipawa kina uwezo wa kumfanya mtu mwenye kipawa akaishi maisha ya kiroho aliyakuwa yuko duniani. Kwa nini? Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa kanuni. Kwa ambaye anaijua hiyo kanuni ndiye ambaye anafanikiwa sana. Mtu mwingine hajaokoka kabisa, lakini akajua kipawa chake, maana mtu huyo ana uwezo kuishi eneo la kiroho ambalo kule rohoni ana kila aina ya baraka ambapo Mungu ametupa kila aina ya baraka rohoni. Kwa anakuwa na uwezo kuishi baraka rohoni aliyakuwa yupo duniani. Hiyo ndio nguvu ya kipawa. Nguvu ya pili ya kipawa tukaangalia jana kwamba kipawa kina nguvu ya ongezeko. Ambaye ana kipawa chake maana ana baraka hiyo ya ongezeko. Kwa nini ongezeko ni baraka ambayo Mungu alitupa, iko rohoni, ni baraka iko rohoni kuongezeka. Kwa hiyo kustawi sio muujiza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kuongezeka ni baraka Mungu alitupa. Kwa hiyo huongezeki, huo ndio muujiza wa kwanza. Kustawi kila mahali, kuenea kila mahali, huo sio muujiza, ni baraka yako Mungu alikupa. Lakini huko hapa ustawi uko vile vile, uko vile vile, huo ndio muujiza. It is a miracle. Kwa nini? Hiyo baraka unayo, lakini ipo hapa rohoni. Kwa hiyo lazima uishi rohoni ukiwa duniani. Njia pekee ni kipawa chako. Kipawa chako, talanta au kipaji. Kuna karama na kipawa, ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia muda mwingine hilo jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya tatu ya kipawa, kipawa kina nguvu ya umiliki, power to possess. Kina nguvu ya umiliki.
Ambaye ana kipawa anamiliki kila kitu. Hiyo ni nguvu ya kipawa. Okay, twende basi haraka haraka kwa dakika chache tu tuangalie namna ya kujua kipawa chako. Haraka haraka tu kama dakika 3 tu niongee hapa, tuingie topiki nyingine ya leo, tukaombe. Namna ya kujua kipawa chako. Njia ya kwanza ya kujua kipawa chako, ya kujua eneo kibali kimekaa. Kwa hiyo ukijua kipawa chako, maana yake umejua eneo lako la kibali kimekaa. Na kujua kipawa chako ni rahisi sana, sio kazi, ni rahisi sana, very simple, rahisi sana. Njia ya kwanza ya kujua kipawa chako, njia ya kwanza ya kujua kipawa chako. Njia ya kwanza ni kukaa kuomba, kaa kwenye maombi. Omba kwa Mungu, Mungu nisaidie kujua, nitie nuru Bwana, nioneshe kipawa changu katika jina la Yesu. Kwa nini? Kipawa chako manake ndio wewe halisi. Wewe halisi unajijua kwenye kipawa chako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ambaye amejua kipawa chake maana amejua mimi ni nani duniani. Mimi ni nani? Okay, mimi ni mfugaji. Okay, mimi ni mkulima. Okay, mimi ni mfanyabiashara. Okay, mimi ni labda ni engineer. Mimi labda ni daktari. Yaani unajijua wewe ni nani. Ndio maana shetani anakuja na hila mbalimbali. Cha kwanza anazuia usijue wewe ni nani. Anajua ukijua wewe ni nani, manake umejua maisha yako halisi yawaje. Lakini pia ukijua wewe ni nani, manake umejua sehemu yako ya hatima, destiny yako. Na kipawa chako ndio gari pekee ya kuenda kwenye hatima yako. Kipawa chako ndio engine yako, ndio engine yako ya kuelekea kwenye hatima yako. Na ndio maana thamani ya gari haipimwi kwenye ubora wa gari. Thamani ya gari haipimwi kwenye umbo kubwa la gari. Bei ya gari haipimwi kwamba hii gari inakwenda tairi kubwa. Hapana, bei ya gari imefichwa kwenye ubora wa engine ya gari. Hiyo gari iwe na rangi nzuri sana, rangi ya gold, rangi sijui ya nini, kama haina engine hiyo ni kopo tu, sio gari. Ila gari lenyewe limefichwa kwenye ubora wa injini. Nguvu ya gari sio matairi, nguvu ya gari sio mafuta, nguvu ya gari ni injini ya gari. Kwa hiyo Mungu alikupa pia nayo injini yako ambayo ndio inaamua mwendo wako kwenda wapi, kwenye hatima yako. Ni nini? Ni kipawa. Kipawa chako ni kama injini. Kwa hiyo ambaye hana kipawa ni kama debe tupu. Nini? Amekosa injini, amekosa nguvu, kwa hiyo haendi kokote. Kipawa chako ndio gari pekee kuelekea kwenye hatima yako. Kwa hiyo tafuta kujua kipawa chako ni kitu gani. Lengo lake ujue aina gani ya gari ambayo utaelekea kwenda kwenye nini safari yako. Huko hapa kuna kipawa Mungu amekupa ndani yako, kipo. Kipawa ni nguvu ya kiroho ambayo haizeeki. Kipawa ni nguvu ambayo haustaafu. Mimi sasa na miaka 60, umri umeenda. Kipawa ni kazi ya milele mpaka mtu anakufa. Kipawa chako ni nguvu ambayo haitokaki, ni nguvu ambayo huwaga haistaafu. Mtu anazeeka, kipawa kizeeki. Kama vile ng'ombe hazeeki maini, si ndio? Hata wewe ni mkongwe kiasi gani, maini hazeeki. Bwana asifiwe sana. Njia ya kwanza kujua kipawa chako, kaa kwenye maombi. Ongea na Mungu, Mungu nisaidie, nioneshe nuru, nisemeshe kipawa changu katika jina la Yesu. Macho yangu ya ndani yatoe nuru, Mungu nioneshe kipawa changu kwa damu ya Yesu. Andika Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3 kwamba nakupa hazina za gizani na mali za siri zilizofichwa, nami nakupa hazina za gizani. Moja ya hazina muhimu ni kipawa chako. Mungu atakupa kwa kaa kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia ya pili, naenda haraka ili niende nifike kwenye target yangu siku ya leo. Njia ya pili ya kujua kipawa chako. Njia hizo ukizitumia zitakusaidia sana. Mimi pia nimejua mimi ni nani, nimejifahamu kupitia njia hizi tu. Njia ya pili, huenda utaomba na usione chochote. Sasa Mungu nioneshe, Mungu kwa njia ya ndoto, pia usione chochote. Njia ya pili rahisi sana, simple, ni kujiangalia ni nini ukifanya unasikia raha kufanya. Yaani una enjoy kufanya. Unasikia raha. Yaani mimi nikifuga kuku, yani kuku na furaha, ya, na furaha. Hiyo ni ishara hicho kipawa unacho. Sababu ni kwamba mtu anataka aanze leo, afu leo leo aone faida. Kipawa ni kama shamba ambalo unagharamikia, unawekeza gharama zako, fedha, mbolea, sijui mbegu, sijui ile kuua magugu, sijui nini, chambua, sijui unawekeza, lengo lake uvune, si ndio? Kipawa pia ndio hivyo hivyo pia. Unaanza kama shamba.
Kuwekeza. Cha kwanza, angalia nini unasikia raha kufanya. Nini ukifanya unasema Mungu, yani na enjoy, yani nafurahi, yani na enjoy. Okay, mimi leo niko hapa, leo nimekaa hapa mnaniangalia. Mimi nasikia raha ndani yangu, yani nasikia raha. Yani bora uninyime hela, lakini maiki imenishika. Nini nasikia raha kufanya hichi kitu? Hiyo ni ishara kipawa hichi ninacho. Hata Mungu asiposema, kwani ni kipawa chako unasikia raha, yani unasikia kuenjoy kufanya. Uteseki kwacho, yani unafurahia. Uingia hasara au faida unafurahia tu, nini unasikia raha kufanya. Hiyo ishara hicho kipawa unacho ndani yako. Mimi na wengine huwa tunaandaa masemina kama haya, tunaingia gharama, yani unapiga pale hela nyingi, alafu faida yake wewe hata mia upate, lakini uache kufanya nini? Unasikia raha kufanya. Ni uwekezaji, unawekeza, unawekeza, unaingia sala, lakini sema tu Mungu sawa, sioni faida, lakini ndani nasikia raha, nasikia amani kufanya. Hiyo ishara kipawa hicho unacho ndani yako, ni cha kwako. Sio mpaka aje malaika mbinguni, wewe ni fulani, wewe ni mfugaji. Usisubiri hicho, utachelewa sana. Bwana asifiwe sana. Jiangalie unapenda nini kufanya. Ah, mimi namngoja Bwana mtumishi. Ah, sawa, ngoja Bwana. Haleluya. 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 Sasa hivi mtumishi, yani nikifuga tu kuku pale nyumbani, ai ai ai, nasikia raha kweli. Yani na enjoy kutuangalia, nafurahia, na enjoy kutuangalia. Hiyo ishara cha kipawa unacho. Na kipawa ni mbegu ya ukuu. Kipawa ni mbegu ya mtu mkubwa kama kina Ayubu ambao walikuwa ni wafugaji, walikuwa watu wakubwa, lakini Ayubu hakuanzia pale. Huenda alianzia kwenye ng'ombe mmoja, ngamia mmoja. Kicheki, alistawi sana, alikuwa anawekeza. Kwa hiyo njia ya kwanza kujua kipawa chako, jiangalie nini unapenda kufanya. Yaani bila hicho upate usingizi. Yaani ndani unateseka ndani, yaani ningefanya hichi kitu, yaani ningelima, yaani ningewekeza hapa. Hiyo ishara, hicho kipawa kipo ndani yako. Kipo ndani yako kabisa, yaani unacho. Mbona umefanyaga huko nyuma, mfanyaga wewe hujapata faida, lakini niamini mimi, hicho kitu unacho, na hiyo ni mbegu Mungu alikupa, na hapo wewe ndio halisi, na hapo ndo eneo lako la kibali. Yaani mimi nase biashara, yani haya na fly. Hiyo ishara, hicho kipawa unacho ndani yako, Mungu alikupa, na hiyo ndio injini yako pekee kuelekea kwenye hatima yako. Haijalishi unaanzia wapi, haijalishi unaanzia kwenye hali ya uduni kiasi gani, haijalishi uko kwenye hali ya ukame, ila hilo eneo lina uwezo kuchanua kama mbuyu. Haleluya! Haijalishi tu ni kuanzia hapo, kuanzia hapo, kuanzia hapo. Sema mimi mpaka niwe na milioni 10 utachelewa sana. Anzia hapo ulipo. Haleluya.
Amen.
Nende njia nyingine ya tatu. Njia ya tatu kujua kipawa chako. Huenda wewe uko hapa haujui nini ambacho unasikia raha kufanya. Sawa eh? Haujui kabisa, yaani sasa hivi mimi kuku sijui napenda sijui sipendi, yaani ufugaji sijui ukulima. Sasa njia nyingine kujua kipawa chako rahisi sana. Yaani hizi ni njia rahisi kujua wewe ni nani. Njia rahisi kujua uwezo wako. Njia rahisi kujua eneo lako la kibali. Njia rahisi kujua wewe ni nani halisi duniani. Na hiyo ndio njia pekee kuelekea kwenye hatima yako. Njia nyingine kujua kipawa chako. Njia ya tatu ya kujua kipawa chako. Okay, njia ya tatu, kama wewe hujui nini unapenda kufanya au nini ukifanya unasikia raha, njia ya tatu.